Pengine hii ndio sababu ya kwa nini Ashanti na aliyekuwa meneja wake, producer wake na bosi wake Ivy Gatti haziivi tena. Wakati ambapo Ashanti yuko juu anafanya vizuri sana, ilikuwa amshirikishe Jay Z kwenye collabo ya wimbo ambao unaitwa Foolish. Sasa katika interview na The Breakfast Club, Ashanti ameelezea kwa nini collabo yake na Jay Z ilishindikana. Anasema kwamba walikuwa washakubaliana kwamba Jay Z awepo katika ngoma yake ambayo inaitwa Foolish. Sasa na hiyo kwa kweli ilikuwa imetokea, na yeye ndo aliandika zile verse, na Ivy Gatti akampigia Jay Z simu akamchezea ngoma na Jay Z akaupenda. So wakati Jay Z anajiandaa kwenda kwenye studio, then Ivy akasema, unajua nini? Hapana, tutafanya kitu tofauti kwa sababu hii ni R&B sana, inabidi urekodi wewe mwenyewe. So hivyo ndivyo ambavyo ilivyotokea, na mpaka hapo ni kwamba Ashanti hajawahi kumpata Jay Z katika collabo yake. So you can imagine jinsi ambavyo ngoma hii ingekuwa kubwa kama Ivy Gatti angekubali Jay Z awepo katika wimbo huu Foolish ambao tayari alikuwa ameshakubali. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi Ashanti na Ivy Gatti hawaelewani kabisa, na kila mmoja akiwa anamzungumzia katika interview utaona kwamba hamkubali, yani kama vile wanachukiana kwa kiasi fulani. Sasa hivi Ashanti baada ya kukaa kimya amerejea, anafanya promotion ya ngoma yake ambayo inaitwa Say Less ambayo amemshirikisha Ty Dolla Sign. Lakini kitu ambacho ulikuwa ukijui ni kwamba Ashanti ndiye ambaye aliandika wimbo Ain't It Funny wa J Lo, lakini anasema I didn't get my credit but I wrote it, kwamba hakupewa hilo shavu kwamba ameandika, lakini ndiye aliyeuandika. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.